Yo, what poppin'? Leo tupo hapa kwenye location ambayo ni Otra ambako tunaishi na watu wa design tofauti tofauti. As you know, leo ni day ambayo ni Valentine Day, siku ambayo wapendanao wanakuja kusherekea kile ambacho wao wanakiamini kwamba it's good kukifanya siku ya leo, na hapa nitapiga story na moja kati ya maphotographer ambao wao ni wakali zaidi, watu ambao wanafanya photo ambazo zinakuwa ni unyama ubwela, photo ambazo zinakaa unyama. As you know, unamwangalia ni mtu fulani hivi ambaye anapiga pozi za kijanja ili kuweza kukamata picha ambayo ni nzuri zaidi. Nitapiga naye story pamoja kwamba ana kazi, nitamsumbua ili tuweze kuishi. Bana, mambo vipi?
Fresh fresh.
Na mvua yote unafanya kazi, imekaaje?
Ah, tumeelewa mazingira fulani hivi ya kujitafuta. Yaani bado tunajisaka kifupi.
Okay, we ni mtu ambaye picha zako zimekuwa zipo on trend sana na watu wanakufuatilia kwa ukubwa zaidi, au sio?
Eh.
Kitu gani kilikuinspire wewe kufanya hizi ambazo ni location photographers?
Ah, cha kwanza ni kwa sababu ni vitu ambavyo navipenda.
Okay.
Na mtu ukipenda kitu lazima ukifuatilie. Ya, ndo kama hiyo.
Sawa, na ni changamoto gani ambazo wewe unakutana nazo ukiwa upo maeneo kama haya location?
Changamoto ni nyingi sana. Unakuta mara kuna picha za watu ambazo zimepotea kwa ghafla. Unaweza ukamkopia mtu picha afu akaja akazikuta kwenye simu yake haipo.
Okay.
Unaona? Na mambo mengine kama vile si unaona mvua hivi ishatuharibia vibe, si unaelewa mazingira.
Naelewa.
Yaani hizo zote ni changamoto.
Picha gani ambayo wewe ushawahi kupiga afu ukaona hii picha imeniumiza kichwa sana hadi kuja kukaa kwenye nafasi ambayo mtu ataipenda?
Yaani ni zile picha za kuosha kwa kweli.
Okay.
Kwa sababu kwenye kuosha unahitaji ufundi sana na umakini, kwa sababu ukifanya kitu wateja wako wakipende hicho kitu na ndo kazi inavyoenda.
Okay.
Yeah.
Na hapa kama siku ya leo ya Valentine nimeona kwamba umeandaa location yako ambao watu wengi wanakuja sana kupiga picha. Hivi kupiga picha moja bei gani?
Kuna zile za kawaida naziwekea moja jelo na kuna zile za buku ndo zile za kuosha sasa.
Okay.
Yeah, ndo kama hiyo.
Sawa. Na we ni mtu miongoni mwa watu ambao nimeona hapa ni kwamba wana trend sana na watu ambao wanapiga picha ambazo ni za kijanja, na always naona kama mademu ndo wanapendelea sana kile ambacho unakifanya. Kuna siri yote nje yako wewe na mademu ambao unawapiga picha?
Yaani hapo kwanza nicheke kwa sababu yaani mimi nitasema tu ni damu imepatana na wateja.
Okay.
Wateja wamekubali kazi na kazi inakubalika kifupi.
Okay.
Ndo maana unaona watu ni wengi, jamu limejaa. Kama hivyo.
Sawa. Gharama ya kutengeneza hii hicho ambacho umekitengeneza mpaka kufikia hivyo kilivyo na watu wanakipenda ni bei gani?
Hapo vitambaa ni kama vya 12,000 hivi.
Okay. Sawa bwana, mimi ni appreciate kwenye kile ambacho wewe unakifanya, si ndio?
Yeah.
Na mtu akitaka umpige picha, anataka kukucommand kwamba uje au anataka kubook uweze kufika kwenye sehemu yake ambayo utampigia picha, unapatikana kwenye anwani gani na mitandao yako ya kijamii ikoje?
Ya, anwani ni A1 pale kwa Kiswahili cha Wakongomani tuseme kwa Kifaransa ni A1 12 kwa 8.
Okay.
Ya, jina maarufu Zombie. Logo naweka MC Pro.
Okay.
Ya, ndo kama hivyo.
Unapatikana YouTube na Instagram na Facebook.
Bado.
Unapatikana YouTube, Instagram na sehemu zingine kwenye mtandao yako?
Yani hapo bado sijakuza account.
Okay.
Nina nani tu.
Weka kalio vizuri tuone.
Bado nipo Facebook tu.
Okay. Bana, nilikuwa napiga story na Zombie na yeye ni photographer ambaye yuko vizuri hapa kwetu. Nimepiga naye story kuhusiana na kile ambacho anakifanya leo location. Kumbuka hii ni Mozo Classic TV, watu ambao wanakuletea updates zote ambazo ni za kijanja. Bado tupo huku pamoja kwamba mazingira ni magumu, tunaishi nao hivyo hivyo. Tuendelee kukutana.